Naam, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, nakaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na katika kipindi cha leo nimeleta jinsi gani ya kuandaa bajeti. Tuchukulie wewe ni mtumishi au mfanyakazi katika kitengo fulani cha serikali au katika kitengo fulani katika taasisi binafsi, au inawezekana wewe katika majukumu yako ya utafutaji wa kila siku, pengine wewe una duka lako au mjasiriamali katika namna fulani. Sasa una haja labda ya kufanya maandalizi ya bajeti yako kwa maana ya mapato na matumizi ninachozungumzia, jinsi gani ulikuwa unauza na kiasi gani umepata, na kila bidhaa labda imekuingizia kiasi gani, kama wewe ni mjasiriamali nimesema. Lakini kama labda ni mtu kwenye ofisi fulani, pengine baada ya muda fulani unapaswa kufanya presentation ya namna gani vitu viliingia na kutoka, kama kwenye duka au kwenye taasisi hiyo. Sasa leo nimekuletea namna nyepesi zaidi ya kuweza kufanya hiyo presentation kwa kutumia Excel yako. Yaani wewe Excel inakuwa imeshakuandalia kila kitu. Kinachobaki wewe ni kwenda kuisoma, kwa maana utafanya printing then baadaye utaisoma tu. Na hakuna tena haja ya kusema nianze kujumlisha nifanyeje, au ile issue ya usaulifu, pengine nimesahau document fulani sijaiweka na nini. Hii ita summarize kila kitu. Yaani mfano kama uliuza daftari katika namna tofauti tofauti, yenyewe hiyo template ambayo nakufundisha jinsi ya kwenda kuiandaa itakujumlishia madaftari yote uliyouza ndani ya kile kipindi chako ndani ya muda mfupi tu. Yaani utakapokuwa umeingiza data zako hizi moja kwa moja zinaenda kule zinatengeneza hiyo summary report ambayo unaweza ukafanya presentation kiurahisi zaidi. Sasa mfano labda mimi nina duka langu kama hili hapa, labda au na ofisi yangu kama hii, nina item numbers hizi hapa kama unavyoziona, lakini pia nina item names, nina quantity kwa kila item, nina price yake labda kama ni issue ya mauzo, lakini kuna jumla kwa kila item hizo ambazo nimeziandika hapa zimeingiza kiasi gani. Kwa hiyo tutaangalia leo jinsi gani tunafanya hiyo summary report katika ofisi zetu au katika taasisi zetu ambazo tunazifanyia kazi au katika taasisi binafsi kama nilivyozungumza hapo awali. Jinsi ya kuweza kutengeneza budget au kufanya report ya mapato na matumizi ni nyepesi, lakini tutazingatia kanuni tatu za msingi sana kwa siku ya leo. Na kanuni hizo nazungumzia, kanuni ya kwanza kabisa ni kanuni ambayo tumeizoea, tuliifanya katika mambo ya mwanzoni kabisa ya Excel, ni kanuni ya sum. Kanuni ya pili ni kanuni ya sum if, na kanuni ya tatu ni kanuni ya sum ifs. Basi mpenzi mtazamaji, hebu tuendelee kufuatana pamoja alafu tuone jinsi gani sasa tunazitumia hizi kanuni na hatimaye zituletee majibu au namna ile ambayo tunahitaji sisi kuandaa template yetu. Kabla ya kwenda mbali zaidi, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, kama kawaida usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Tunakuomba kwa namna ya kipekee, hebu basi uwe mdau wetu, ili basi tunapokuwa tunaendelea kutoa mafunzo haya, nawe pia uwe na mwendelezo katika kuyaelewa. Changamoto ni kwamba unajikuta mtu labda kwenye subtopic fulani alikuwepo, lakini mwendelezo wake baadaye wakati video inatoka yeye hakujua kama video imetolewa. Kwa hiyo unajikuta subtopic inayofuata anaikosa. Lakini unapokuwa umesubscribe inakuwa ni rahisi, tunakunotify kwamba bwana subtopic inayofuata imewekwa, so endelea kuiangalia. Usisahau kusubscribe, lakini pia gusa alama ya kengele kwa ajili ya hizo notifications ambazo utakuwa nakuletea mara kwa mara kama tutakapokuwa tumeweka video. Sasa nimesema labda nina item zangu kama zilivyoonyeshwa hapa. Item ya kwanza ni daftari. Tufanye tu mfano mwepesi kwamba hii sasa ni duka labda. Haya, na daftari lakini na kalamu za wino na kalamu za risasi na soda na daftari tena hapa na daftari tena, nina soda, nina kalamu za wino, nina kalamu za wino tena and so on. Unaweza kuweka item nyingi kwa namna unavyotaka wewe. Lakini hebu basi leo tuone tu katika namna hii nyepesi ya item hizi chache, kwa sababu hoja ya msingi ni jinsi gani tunafanya, na hoja ya msingi si kwamba item nyingi kiasi gani, hata zikiwa chache kiasi gani, ukishajua modality ya kufanya, basi una uwezo wa kutumia hiyo hiyo modality kwa item nyingi zaidi. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji. Basi baada ya hapo tunaenda sehemu yako ya toto pale mfano. Labda sasa huyu jamaa alikuwa yeye anauza. Labda kuna siku moja hapa ameuza daftari, siku ya kwanza hii ameuza daftari labda 36. Na hapa kwenye namba huku pia unaweza ukafanya extension na ukaongeza hata date pengine. Labda kuna tarehe fulani niliuza hiki. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Labda kama hizi namba tuzichukue pengine. Tuzichukue hizi namba tuziweke huku.
Au pengine tuondoe tu, pengine hakuna namba. Nadhani mpenzi mtazamaji itakuwa nyepesi zaidi. Tusiweke namba, labda sisi tufanye tu hii sehemu ya kwanza ni date labda. Labda mtu angesema ni date. Tarehe. Aha. Alafu sasa hapa ndo kuna tarehe hizi, labda ilikuwa ni tarehe 1 labda mwezi wa 3 pengine mwaka huu labda ni 2021 and so on. Ingawa leo sio tarehe hii mpenzi mtazamaji, usije ukasema video imerushwa tarehe 1 mwezi wa 3, nimechelewa sana kuiona. Hapana, the video hii iko current kabisa, imerushwa leo. Haya. Baada ya hapa labda tuchukulie ni tarehe 7 pengine mwezi wa 6 labda mwaka labda ni huo huo 2021 and so on. Basi tufanye hizi ni tarehe tu, utaweka tarehe kulingana na wewe unavyohitaji na namna mauzo yako yalivyokuwa unayafanya. Labda tarehe 1 mwezi wa 3 2021 aliuza daftari 36. Kila daftari moja iliuzwa kwa shilingi 500. Tuone jumla alipata shilingi ngapi. Hiyo ya jumla ni bonus. Sio kanuni tatu ambazo nisema nitakupa leo. Hii inakupa bonus ikiwa na maana kwamba jinsi ya kupata total ya amount ambazo yeye ameziuza, maana yake ni kwamba tunachukua total quantity sold tunazidisha kwa price for each item sold. Sasa kwa kesi hii mfano, ndio maana nikasema hii ni bonus formula. Kwa sababu gani? Kwenye kanuni za msingi za leo nimesema nitakufundisha sum, sum if na sum ifs. Lakini kuna kanuni nyingine hapa inajitokeza, jinsi ya kupata hizo total. Tumesema jinsi ya kupata total maana yake chukua kiasi utazidisha kwa gharama kwa kila kimoja. Ameuza 36 halafu utazidisha gharama yake ni 500 kwa kila kimoja. Yaani tutachukua 36. Sasa 36 tuiandike kama 36 kwa sababu ya formula tunachukua seli ambayo imebeba 36 hiyo. Kwa hiyo seli imebeba 36 ni hii hapa E3. Sasa jinsi ya kuandika kanuni zetu kama kawaida tumesema tunaanza na alama ya sawa sawa, then baadaye nenda kagonge ile E3, yani hapa kagonge pale kwenye 36 yako, then baadaye utazidisha. Ukizidisha ndio utapata hiyo jumla ya kiasi ambacho amepata baada ya kuuza. So kwa kesi hii maana yake kuzidisha kwenye Excel sisi huwa tunatumia alama ya star. Ukija kwenye touch, kwenye number pad huku kulia huku kwenye kompyuta yako utaona kuna alama ya nyota ile. Kwa hiyo utagusa hiyo nyota. Baadaye utakuja kwenye price napo utagonga hiyo alama yako, then baadaye bonyeza enter. Kisha enter tayari, basi itakupa total hapa kwamba kwa hiyo siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 aliuza daftari 36 kwa kila moja shilingi 500 na alipata 18,000 mpenzi mtazamaji. Basi baada ya hapo nitaichukua hii hapa, nitai double click mpaka mwisho pale, kwa maana ya kudrag itakuwa imesha autofill. Pengine labda nataka nijue tu jumla ya mauzo alipata shilingi ngapi, basi unaweza uka merge hapa, labda tuiandike hapa sasa total, mpenzi mtazamaji, then baadaye hapa nitakuja kuandika alama ya sawa sawa. Tunarudi sasa kwenye kanuni yetu ya kwanza. Tumesema cha kwanza kabisa lazima umwambie, je, ulifanya mauzo ya item zako zote, ulipata kiasi gani? Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya kanuni yetu lazima tuseme katika mauzo ya vitu vyote vilivyouzwa kwenye duka kilichopatikana ni kiasi hiki. Kwa hiyo hata kama unawasomea watu waambie niliuza hiki, niliuza hiki, nikapata hiki, niliuza hiki, nikapata hiki, mwisho wa siku jumla nikapata shilingi hizi kama ni fedha. Basi mpenzi mtazamaji, tuone jinsi gani sasa tunapata jumla ya fedha. Hii kanuni ni nyepesi na tunaifahamu sana. Basi utaandika zako SUM kwa maana kanuni ya sum. Baadaye sum itajitokeza hapo, uta double click, baadaye uta drag. Hii kanuni ya sum sielekezi sana kwa sababu pia ipo kwenye mafunzo yetu, kwenye channel yetu tushaiweka, tulifundisha mwanzoni kabisa mwa vipindi vile vya mwanzo mwanzo vya Excel. Kwa hiyo kama hujabahatika kuipata hiyo kanuni, no, hiyo video yetu, ingia pale Adetu Media search, utazikuta video nyingi sana za Adetu Media. Sasa hivi hii video tunairusha nadhani inakuwa ni 40 kama sijakosea sana. Kwa hiyo baada ya kudrag tayari mpaka mwisho, utashika zako shift, utafunga mabano. Mabano ya kufunga, ukishashika zako shift, bonyeza pale kwenye namba 0 ile ambayo ipo kwenye row ya pili kule juu, kwa maana ile kuna system nyingine ya namba ipo kwa juu ya hiyo touch, kwa hiyo ya hiyo keyboard yako. Achana na hizi ambazo zipo. Of course pia inaonekana pale, utaiona tu alama ya kufungua, basi ya kufunga mabano utabonyeza moja kwa moja. Baadaye utabonyeza enter.
Baada ya hapo hii hapa inajionyesha hapa, basi tunaweza tukaipa uzito kwa maana ya kubold, ili basi namba zetu zionekane zaidi kuliko zingine, kuonesha kwamba hii ni kitu tofauti kidogo na zile ambazo ziko juu. Basi mpenzi mtazamaji, umeshamaliza sehemu yako ya kwanza ya kanuni yetu ya msingi ya sum. Sasa baada ya hapa tunaenda kuandaa kanuni yetu ya sum if. Basi mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, twende pamoja sasa jinsi gani tuone tunatumia hiyo kanuni yetu ya sum if. Kanuni ya sum if inatusaidia kuweza kujua kila item ambayo ipo kwenye duka letu. Mfano, yani haijalishi kwamba umeuza katika siku tofauti, lakini kanuni ya sum if inakuwezesha kukusanya item zote zile ambazo zinafanana kuziweka pamoja kukupa ile jumla yake. Yaani mfano hapa tuna daftari, lakini tumeuza katika siku tofauti. Kuna daftari tuliuza tarehe 1 mwezi wa 3, labda tungesema daftari zingine tuliuza tarehe 6 mwezi wa 7 and so on. Daftari nyingine hii hapa tumeuza tarehe ngapi? So mwisho wa siku unapotumia kanuni ya sum if iweze sasa kujumlishia daftari zote zile, alafu baadaye kwambie bwana, kwenye mwezi huu daftari uliuza hizi na ukapata kiasi hiki. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Sasa hebu tufuatane pamoja tuone jinsi gani tunafanya kuhusu hiyo template. Baada ya hapa sasa tuende tuone, tuandike hapa summary report, labda niandike tu kwa hapa. Haya, kama zitatosha safi. Tunaandika hiyo, labda tuibold na yenyewe heading summary, yes, report. Haya, baada ya hapo sasa labda tuseme hapa tuandike namba pengine, kwa maana ile serial number kama kawaida. Haya, hapa tuandike labda ni hiyo item, tuandike item. Haya, alafu the coming part labda tuandike nini, total items labda zilizouzwa. Ehe. Alafu labda hapa mwishoni tuandike amount, yes, amount, yes. Baada ya kuandika amount, pengine labda tu extend kidogo kwa ajili ya kuongeza nafasi. Kwa tunaandika hizi namba zetu basi zikae vizuri mpenzi mtazamaji. Item itajitokeza yenyewe, extend tu, haina shida. Amount hapa labda tunaweza tuka merge. Tunaweza tuka merge na hapa kimaliza ku merge, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, una drag mpaka chini hapa ili walau basi vyumba vyote viwe vinalingana namna hii. Basi mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, tuendelee na hatua inayofuata sasa. Let's say mimi labda nataka nipate tu jumla ya item ambazo ziliuzwa. Nimesema kanuni ambayo tutaitumia hapa ni kanuni ya sum if. Sasa kabla sijaenda kwenye kanuni yetu, mpenzi mtazamaji, cha kwanza kabisa naomba nisisitize kwamba lengo kubwa la kuandaa template ni kukusaidia wewe kupunguza manual activities. Sasa haina maana kwamba sasa mfano ushakuwa na template yako alafu imeweza kukupa total tu peke yake alafu umemaliza. Hapana. Lengo la somo la leo ni kwamba tukishamaliza kutafuta total, hatua zinazofuata sasa basi ripoti iweze kuji autofill yenyewe. Yaani wewe kazi yako itakuwa tunaingiza kalamu 12, nimeuza shilingi 100 kila kalamu. Kalamu labda 6, nimeuza shilingi 20 and so on. Mwisho wa siku wewe ukishaingiza tu hii item, ukishaingiza na amount yake na price yake, moja kwa moja yenyewe itakupa ripoti yake kule. Kwa hiyo hata kama kikulupua kwamba naomba ripoti sasa hivi, una uwezo tu wa kuiprint na ukampa bila tena kukaa kwanza kufanya calculation. Sasa simaanishi sasa wewe umepata template au umeshaandaa template yako alafu bado uko busy na kwambia unaanza kuchukua taarifa zako unaziandika kwenye karatasi sijui, ili mwisho wa siku kisha utajumlisha kwenye karatasi, unatumia na calculator ya simu wakati mwingine, ili upate jumla ndio ukaingize kwenye kompyuta kwa ajili ya kwenda kufanya presentation. Hapo utakuwa hujasaidika kwenye issue za Excel. Kwa ili uweze kuwa umesaidiwa na mambo ya Excel, maana yake ni kwamba utakapokuwa umeingiza item zako kwenye kompyuta, moja kwa moja ifunge ripoti yenyewe. Mpenzi mtazamaji, basi nachotaka kusema ni kwamba mfano labda unataka ufahamu kwamba je, kwa kipindi hiki ameuza daftari ngapi na amepata shilingi ngapi? Tuanze na hoja ya kwanza, ameuza daftari ngapi, mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo nitakwenda pale labda kwenye total. Nikishafika kwenye total nitaandika zangu alama ya sawasawa. Nikishaandika alama ya sawasawa nitaandika sum. Kanuni nimesema tunaitumia ni sum if. Ukishaandika tu sum, Sum if itakuja yenyewe, uta double click namna hii hapa. Ukisha double click, then baadaye angalia hapa chini kuna vitu amekuelekeza. Cha kwanza amesema ni sum range. Sum range utaenda kwenye range of items ambazo unataka utafute hiyo jumla yake. Kuna criteria tutakuja kuona baada ya hiyo sum range. Haya, kwa hiyo kwenye sum range maana tunaenda kwenye item kama nilivyoandika hapa, nitakuja kwenye item zangu hizi. Hizi hapa zote hizi. Kwa hiyo nataka nijumlishe labda madaftari, nataka nijumlishe wino, nataka nijumlishe nini, kila kimoja kivyake. Haya, ukisha highlight item ya kwanza mpaka item ya mwisho, hatua inayofuata utabonyeza F4 kwa window zingine, lakini kina window 10 na wale wote ambao ukibonyeza F4 haikupi dollar sign moja kwa moja. Wewe utashika FN alafu utashika F4, basi dollar sign zitakuwa zimeshaingia. Baada ya hapa weka koma. Ukishaweka koma, mpenzi mtazamaji, hatua inayofuata nataka criteria. Criteria anasema unataka kujumlisha kitu gani, mpenzi mtazamaji? Kwa specifically mimi labda nataka nijumlishe madaftari tu peke yake, nijue madaftari mangapi aliyauza. Sasa mwisho wa siku lazima tuwe na summary report. Summary report tafsiri yake ni kwamba siwezi kwenda kusoma hiki kitu hiki hapa chote hiki, labda mfano, hebu tuchukulie tu labda mtu unauza na pipi pale kwenye duka lako ambalo umeajiriwa, labda unauza na pipi. Sasa uanze kufanya kazi ya kuwasomea watu, labda kampuni sasa imekaa pale, viongozi wa kampuni wamekuja, unaanza kuwatolea taarifa, nimeuza pipi tarehe 6, pipi 3, sijui tarehe ngapi, pipi 1 and so on. Kwa hiyo utajikuta pengine unataja taja ile repetition inakuwa kubwa, kwa sababu inategemea, inawezekana ni miezi mitatu au mwezi mzima. Sasa uliuza nyingi, labda uliuza pipi 600, uanze kusoma pipi 1 mpaka pipi 600, bado utasoma na biskuti, utasoma na sina nini. Kwa hiyo utajikuta unatumia nguvu nyingi sana. Kwa mwisho wa siku lazima useme labda kama watakuwa wanataka analysis, utakuwa na mkeka huu hapa wa analysis ambao upo huku, lakini hii summary report itakuwepo hapa ambayo itakuwa inasapotiwa na hiyo analysis. Kwa kwenda kuwasomea watu kwa kifupi, mara nyingi huwa tunasoma hiyo summary report. Kwa lugha nyingine ni kwamba nitawaambia nimeuza daftari 96 badala ya kusema nimeuza daftari 5 tarehe fulani, tarehe nyingine nimeuza daftari 10, kwa ujumla wake tu. Kwa hiyo hapa ndo nitaandika ile item yangu. Kwa hiyo nataka criteria yangu ifanane na hiyo item ambayo itakuwepo hapa. Basi baada ya hapo mimi nitakuja nitagonga seli hii hapa. Yaani item yote itakayoandikwa hapa inipe toto yake kule. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo nitagonga kwenye hiyo seli ya item ndani ya row hiyo hiyo. Baada ya hapa itaniandikia pale K4. Ikishaandika K4 ametuambia nini hapa chini? Anasema koma. Tutaandika tena koma. Tukishaandika koma, kinachofuata ni sum range. Unataka kujumlisha kitu gani? Ukija huku kwenye analysis table utagundua kuna quantity, kuna price, lakini kuna total. Hatuwezi kujumlisha price kwa kifupi, lakini vitu vya msingi vya kujumlisha pengine ni quantities, lakini pia na total amount ambayo imepatikana. Kwa hiyo quantity labda mimi nataka nijue tu kwa ujumla nimeuza labda madaftari mangapi, kalamu ngapi and so on. Kwa hiyo nitakuja zangu hapa, naona hii ni quantity. Kwa hiyo nitakuja kudrag ile segment ya quantity. Nataka ni sum kwenye quantity. Nitakuja kugonga ile item ya kwanza pale quantity yake, alafu nitashika hapa nitadrag mpaka item ya mwisho pale chini. Na yenyewe kama kawaida utashika, utafunga kwa maana ya kuifanya exchange, utaweka ile dollar sign kama kawaida. Basi baada ya hapa, mpenzi mtazamaji, amesema funga mabano. Tutachukua zetu tutafunga mabano. Kisha funga mabano, bonyeza enter. Kisha enter, unaona hapa total amekupa 0. Si kwamba tumekosea mpenzi mtazamaji, hapana. Ila kwa sababu hapa hakuna item ambayo iko specified huku. Tunafahamu kwamba hii ni specific item. Kwa hiyo tunasema kwamba it is not specific because that the item ambayo tume request hapa haipo kwenye hiyo list ambayo tulisema kwa mwanzoni. Lakini hebu angalia mfano tukisema tunataka tujue daftari ilikuwa ni ngapi. Andika sasa kwenye hiyo sehemu daftari. Ukiandika hapa daftari, sorry mpenzi mtazamaji, cha msingi ni kwamba utakachokiandika hapa lazima kifanane na huku kilivyoandikwa. Huku tulikuwa na D kubwa kama kawaida, andika daftari namna hii. Ukibonyeza enter itakwambia madaftari yameuzwa 96 mpenzi mtazamaji. Yameuzwa madaftari 96. Kwa hiyo baada ya hapa mimi naweza nikaamua nikai drag kwenda chini mpaka item ya mwisho. Wewe utataka tunataka kuandika nini? Labda mfano, labda unataka kalamu za wino, na kuna namna nyepesi zaidi ya kuhamisha hizo taarifa. Mfano nitaandika sawa sawa, yani ile kuogopa usije nikakosea kuandika, nitaandika zangu sawa sawa, alafu nitaenda kwenye kalamu za wino nitagonga pale, nikibonyeza enter itanipa 37 kalamu za wino zilizouzwa.
Basi mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, kama una mambo mengine unataka kuangalia kiasi gani uliuza, pia vile vile unaweza ukaja hapa sehemu ya row nyingine, kwa maana ya seli hapa unaweza kuweka sawa sawa item ambayo unataka kujua jumla yake, pia labda ni soda hii hapa ya tatu, utaweka zako pale sawa sawa, tayari itakwambia uliuza soda 48 na kadhalika. Kwa hiyo sasa labda jinsi ya kupata total amount, kiasi gani labda ulipata katika hiyo soda, unakuja kwenye hiyo seli yako, mfano ile seli yangu ya kwanza kama ilivyo pale. Mpenzi mtazamaji, ili usicomplicate mambo hapa, fanya kazi hiyo nyepesi namna hii. Mfano hapa tuliangalia, ulichukua ya kwanza ukarange kuanzia kwenye soda, kwa maana kuanzia kwenye daftari mpaka kwenye kalamu ya wino hapa chini, lakini ukataka quantity. Lakini sehemu ya pili sasa tuone jinsi gani ningetaka total. Kwa hiyo naweza nikachukua hii kanuni kama ilivyo nikaicopy, au ili kuondoa complications sasa twende tu moja kwa moja pale kwenye amount, utaandika zako alama ya sawa sawa, utaratibu ni ule ule sum if. Hii hapo uta double click. Ukisha double click, kinachofuata utakuja kwenye range, unataka hizo hizo daftari na vitu gani, uta highlight, utashika zako FN na F4 pale. Itakuja dollar sign comma, then criteria unataka kitu gani sasa, nataka hizo hizo kwenye item. Baadaye utaweka zako koma, kinachofuata unataka kusum sehemu gani? Mimi nataka ni sum hizi total. Utaweka zako pale, utadrag mpaka mwisho, then baadaye kama kawaida utaweka dollar sign, baadaye utafunga mabano, then utabonyeza enter. Kisha enter tayari itakwambia bwana ulipata 48,000 wakati umeuza hizo daftari. Na vingine kama kawaida huku chini, kama una items zingine unaweza ukaendelea kuziongeza. Kuna kalamu za wino, kalamu za risasi, labda hizi hapa tujaweka. Ukibonyeza pale kalamu za risasi zitakuja hizi hapa. Na mwisho wa siku labda kama unataka kupata hiyo total amount ambayo imeuzwa, labda hapo chini kama kawaida unaweza ukaondoa ukaandika sawa sawa, then baadaye ukaweka sum hii hapa, alafu uka drag hizi kwa maana ya kuzijumlisha, then baadaye utafunga mabano, bonyeza enter, itakupa ile ile amount ambayo ilikuwepo huko. Unaona 84 na 200 na hapa ni 84 na 200, the same amount umeipata, lakini hapa it's very short. Unaona items ziko 1 2 3 4 zimekupa the same amount kama items hivyo nyingi huku. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu, lakini naendelea kukumbusha usisahau kusubscribe, usalama ya kengele, tuendelee kufanya kazi pamoja. Tukunotify kwamba bwana tumeweka kazi nyingine. Hebu endelea sasa kufuatilia chaneli yetu ili nawe uweze kuwa expert, uweze kutatua changamoto ambazo zinakukabili katika eneo lako la kazi, katika eneo lolote ambalo unafanyia shughuli zako wewe kwa kutumia Excel. Mambo mengi yanaweza kawa simplified, na nakuhakikishia kupitia vipindi vyetu una uwezo mkubwa wa kuwa expert mzuri sana wa Excel kwa kiwango hicho ambacho sisi tunakupa. Lakini pia inakufungulia milango kuweza kufuatilia zaidi vipindi katika maeneo mengine. Yaani tunakupa kama ground ambayo wewe unaweza kukufanya ukawa active katika kuendelea kufuatilia sources zingine, na mwisho wa siku unaweza ukawa expert mzuri hata kuliko sisi ambao tunakupa hivi vipindi. Lakini ndo furaha yetu tuwe na wanafunzi wanaokua. Usisahau kufuatilia tutorial ya jinsi ya kuandaa bajeti ya mapato na matumizi katika sehemu ya pili ambayo utajifunza jinsi ninavyotumia sum ifs. Asante sana na Mungu akubariki.